Kwa hivyo mtu yeyote anasema Yesu hatakufa, mtu huyo ananena maneno ya shetani kwa sababu za msingi.
Naam.
Kwa hivyo Yesu Kristo tumeangalia hapa tukaona alikufa 28 aya yake ya 5, dakika ngapi?
Mwalimu, sita. Sita.
Dakika 6.
Naam.
Dakika 6 hizo ni nzuri sana.
Ndio mwalimu wangu.
Hata wachana na hiyo kwanza. Sijui nimuonyeshe Qur'ani kidogo.
Sana.
Mwalimu 4:157 Qur'ani.
Nipo. Maana hakuna ingine atatoa. Ni hiyo tu.
Utakuja siku ya mtu akiingia, oh, sijui hakufa wala hakusulubiwa wapi.
Nne ngapi?
Hiyo tunaua sasa mapema mapema.
Kabisa.
4:157.
Inasema 4:157, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Ndio. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, ati mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini hawakumuua wala hawakufanyaje.
mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, hawakumsulubu.
Kumbe hapa andiko linasema na kwa ajili ya kusema kwao kwamba hawakumuua, yani kwamba walimuua Nabii Isa, ambao hawakumuua wala hawakufanyaje.
Naam. Hawakumsulubu.
Kwa hivyo hapa ni watu ambao wanajigamba. Mayahudi wanakuwa wanamwambia Mtume Muhammad, anamwambia tutakuwa kama tulivyomuua nani?
Nabii Isa.
Isa. Mungu anawaambia hamkumuua nyinyi wala hamkumsulubu. Ina maana kafa, lakini hakuuawa na hawa. Kwa hivyo Mungu anawaambia hamkumuua wala hakumsulubu, lakini hasemi kwamba hakufa. Elewa hiyo. Mtume anasema aliuawa, alikufa, lakini sio hawa waliomuua. Sasa mtu akija asema kwamba hakufa, itabidi tumpeleke shule sasa ya Kiswahili.
Maana hakuna aya inasema hakufa.
Hakuna aya inasema Yesu hakufa, kama ipo ulete leo.
Naam.
Ati Yesu hakufa, hamna hiyo, hamna. Anasema hakufa, hawakumuua wala hawakumsulubu, yani wale Mayahudi. Mwalimu, kuna kisa kinachofanana na hicho, nafikiri kiko kitabu cha Qur'an sura ya 17 aya yake nafikiri itakuwa ni ya 8 kama sikosei.
Nipo mwalimu wangu. Naam.
Hebu niangalia aya yake ya 8.
17. Hebu naangalie 17 mwalimu.
Ndio.
17 sio? Inakaribia aya yake ya 8.
Inasemaje?
Wacha nikimbie nifika hapa ya 8. Lakini mkitengenea
Achana na hiyo, nisomea 3:45.
3:45 mwalimu wangu, hiyo nzuri zaidi.
Ndio.
3 3 3 3.
45 Qur'ani.
Inasema mwalimu wangu, mkono unakwenda huko unakimbia 45. Inasema sampuli hiyo 45.
Inasemaje?
Na kwa ajili anasema na Mayahudi, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Kumbukeni nini? Ewe Yesu, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuwa hao maadui,
Hawa maadui hawatakuua na nitakutakasa kwangu.
na nitakutakasa kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Angalia, Mwenyezi Mungu anasema nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa wale maadui. Haikumaanisha Mungu hapa anasema atamtimizia muda, yani atakufa, atamuua, lakini sio hao maadui watakaomuua. Hili neno kutimiza muda mwanzo, tudili na hilo mwalimu.
Naam. Nipo nimekaribia 10:11 nasema inaitwa Surati Yunus 10:11.
10:11 inasemaje? Ndio, inasemaje?
Hii hapa nyuma inasema, na kama Mwenyezi Mungu angeliwapa watu upesi upesi shari wanayojihimizia wafike kama wanavyojihimizia kuletewa kheri, bila shaka wangelitimiziwa muda wao mara moja wakajifia mbali.
Na kama Mwenyezi Mungu ndio, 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 bila ya shaka wangelitimiziwa. Kumbe kutimiziwa muda maana yake ni kufanyaje?
Ni kujifilia mbali,
Na Mungu alisema atatimizia Isa bin Maryam au Yesu Kristo muda wake wa kuishi.
ina maana atamfisha.
Ina maana Yesu atakufa.
2 na mwalimu wangu nipo.
Dakika mbili, dakika mbili nzuri mwalimu. Sasa tumeona Yesu Kristo alikufa.
Naam, hapo sasa.
Je, kufufuka alifufuka? 28 aya yake ya 5 kitabu cha Mathayo.
Maana ushampeleka kaburini, lazima mtoe. Inasema 28 Mathayo.
Lazima atoke kaburini mwanzo, alafu aje mtu hapa atuambie kufufuka. Nataka kibano hapa. Soma
28:1 mwalimu.
5 inasemaje?
Mathayo 5. Mathayo, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Ndio. Msiogope nyinyi. Kuna wanawake walikwenda kaburini kumtafuta Yesu. Sasa wanaambiwa na malaika, msiogope nyinyi, kwa maana najua mnamtafuta nani?
Yesu aliyesulubiwa.
Endelea.
Endelea kusema
Nini?
aliyesulubiwa hayupo hapa,
Yesu Kristo hayuko hapa, kwani Yesu amefanyaje?
kwani amefufuka, amefufuka, amefufuka kama alivyosema.
Yesu amefanyaje? Ilivyo Yesu Kristo alikufa Na akafufuka. Lakini kuna watu leo katika mji huu wa Kikambala wanatuambia Yesu hakufa. Unajua kwa nini mwalimu?
Sijui mwalimu.
Nisomea yake ya 12 hapo hapo.
Hapo 12 nasema wakakusanyika pamoja na wazee wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi,
Inasemaje? Ndio. Kumbe kuna watu ambao ni maaskari walipewa pesa nyingi, wakisemaje?
wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba.
Semeni kwamba wanafunzi wake walikuja wakafanyaje? Sio kufufuka, alifufuka.
Wakamwiba.
Hao watu walipewa pesa, ndio maana wakasema Yesu hakufufuka. Leo kuna mmoja hapa anasema Yesu hakufufuka. Akija hapa atuambie yeye alipewa ngapi? Maana ni kupewa, walipewa pesa. Ongo.
Asante sana mwalimu wa Kikristo, mwalimu Patrick. Kusema kweli, kama unasikiliza jamani, kabla sijamsimamisha mwalimu wa Kiislamu, tofautisheni sauti na kufundisha, tofautisheni kupinga na kufundisha. Sasa hapa watu ambao mnaandika, naomba sasa mmemsikiliza mwalimu wa Kikristo ametoa aya, utabiri ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia. Sasa nyinyi dakika 20 mumsikilize mwalimu wa Kiislamu bila wasiwasi. Haya, mwalimu wa Kiislamu.